Sasa hao wanaoitwa waratibu, unajua ni watu gani? Maanake waratibu wanarudishwa au waratibu, hapo ndo hiyo fairness haipo.
Nieleze.
Alafu tusiende mbali sana, turudi kwenye katiba tulionayo sasa ya mwaka 77, ibara nafikiri ya 74, ibara ndogo ya kwanza ya tano ile. Hata hao wanaoteuliwa na rais kuingia kwenye tume ya uchaguzi anaweza akawaondoa muda wowote ule, pale ambapo wao uchaguzi wakati unaendelea watakuja kufeel kwamba hapa kuna mtu fulani tulimweka sio, anaenguliwa, kwa sababu mamlaka makubwa yapo kwa president. Hiyo inayoitwa tume huru ya uchaguzi sio tume huru ya uchaguzi, kwa sababu kwa namna ilivyopatikana si halali. Sasa kitu si halali, manake hiyo ni haramu toka mwanzo. Sasa tuache kumung'unya maneno, CCM tumeshakaa nao, na hatusemi katiba mpya itawafeva CCM maana au itawafeva labda vyama vya upinzani, maana yake sio hiyo. Tunatafuta kuweka uzani ulio sawa kwa hao watu wanaoshindana. Yaani, kwa nini useme kwa mfano unasema kukatiwa rufaa kwa mgombea ni ruksa, lakini tume ikikujibu mahakama haina mamlaka tena, mahakama haipo tena.
Ujinga, ujinga kabisa.
Yaani isifike sehemu tukaanza kuchukuliana kirahisi namna hiyo, yaani kirahisi kwa maneno tu kwamba Watanzania hawasomi. Hayo mambo ni ya kizamani kabisa. Huwezi ukasema kwa mfano mimi nakwenda kugombea, nimekata rufaa kwa tume, tume ambayo mratibu wake umesema lazima atakuwa ni mtumishi wa umma. Kama ni mkurugenzi, sio mtumishi wa umma. Kwa hiyo nikishajibiwa na tume, mahakama haina mamlaka tena. Kwa hiyo maana yake mahakama mmeingilia, separation of power iko wapi? Mimi siwezi kumung'unya maneno, simconvince yoyote kwamba kwa maneno yangu, lakini binafsi siwezi kupiga kura mpaka nihakikishe kura yangu inakwenda sehemu sahihi na italindwa. Haya mambo tunayojazana kwamba eti tupige kura na kulinda kura, unalinda kura we nani? We unalinda kura, una mamlaka ya kulinda kura? Kura inalindwa kwenye utaratibu huu unaoandaliwa. Mratibu ni kitu kimebadilishwa baada ya watu kulalamikia wakurugenzi, kwa hiyo imetolewa pale. Kumbuka mkurugenzi ni presidential appointee. Sasa fairness iko wapi jamani? Ifike muda tu face reality. Yani kadiri dunia inavyokwenda mambo yanabadilika, alafu mtu anayekukosoa take it positive for you to change. Sasa isifike sehemu unatuambia kwa mfano na uhakika huu uchaguzi hacha ufanyike, ni bora nikasema hivi, sikupiga kura kwa sababu nilishagundua huu mfumo uliopo ni mbovu. Kwa hiyo sitalalamikia atakayeshindwa kwa sababu mimi sikumchagua, nitakubali kwa sababu ya ubabe, na hapo ndo nitapokuja kujua kwamba measures zipi nizichukue, kulikoni kusema eti mimi ingie kupiga kura kwenye utaratibu huu si halali. Katiba mpya tunaitaka, sio kwa sababu itafavor CCM, sio kwa sababu itawafavor vyama vya upinzani, itatengeneza yani mlingano ulio sahihi, uzani utakwenda sawa. Mpaka sasa tunapiga kura manual, yani alafu unasema president huyu huyu yeye ni mgombea, alafu yeye anateua watu, alafu mkumbuke, msijitoe ufahamu, wakurugenzi na ma-DC ni makada wa vyama, kitu ambacho si sawa. Sasa watu wanaoongea eti katiba mpya haiwezi kuleta mabadiliko bila uwajibikaji, huo ni uoga. Weka katiba mpya yenye misingi bora ndio tujue namna ya kuwabana hao ambao hawajibiki. Sasa una katiba unasema si bora, alafu unasema utaweka watu bora, unawapataje? Unawapataje? Uchaguzi wa rais kwa mfano, mpaka sasa hivi hata kwenye hii sheria mpya uchaguzi wa rais haupingwi mahakamani. Hebu ona kwanza kwa knowledge ndogo, we unayegombea unakata rufaa, unamkatia mtu fulani kwa mfano, tume ikisha kujibu mahakamani uendi, hiyo inakurudisha pale pale kwamba hata uchaguzi wa rais haupingwi popote. Sasa Kwa hiyo uchaguzi wenye haki ni wabunge, madiwani na wengine, ila wa rais unafanyika kihalali. Unataka kutujibu hivyo? Binafsi siwezi kupiga kura, na nafikiri kuna haja ya kuchukua, kwa sababu kati ya uchaguzi huu tunaokwenda kuingia mwaka 2024 na 25, achana na serikali za mitaa, yes, huo unaokuja na tume huu na katiba mpya, kipi kilianza? Katiba mpya ipo, rasimu ya Warioba mngesema hata irekebishwe, inatumia gharama gani? Tusifike muda tukaanza yani tunaishia kulalamika, tunalalamika, baadaye tunakuwa neutral. Tuongee ukweli, uchaguzi huru, haki, hata kama tukitishwa. Mimi hata leo nimepigiwa simu na mtu tu, lakini hata kama tukitishwa, kila mtu atakufa, hakuna ambaye ataishi milele. Huo ndo uwazi na ukweli. Yaani wewe muue fulani, utamuua yes, lakini na wewe utakufa, siku ipo. Sasa tusifike sehemu tukaanza kuongozwa na waandamanaji. Ndio kinatokea Kenya, waandamanaji wanaandamana hata mwaka hawana, wanasema imefika muda, waandamanaji hawajui wanachokitaka. Nyie hayo mazabe mlioyafanya miaka 20 50 alikuwa anawalalamikia nani? Sasa isifike muda tukaanza kuona kwamba eti inafika muda tutawadanganya hawa watu kwa maneno. Haitokei. Kila mnachobadilisha tunasoma. Kwa taarifa, ukikatiwa rufaa, maamuzi ya mwisho yapo kwa tume. Ile tume, na ukisoma vizuri, waratibu akiwekwa ni mkurugenzi, hivyo vifaa havitafika kwa wakati kwenye kupiga kura. Wewe nenda kapige kura, kinachotolewa kwenye box ndo kitatajwa. Hakuna, yani hakuna changes yoyote. Tume yenyewe ni batili, imepatikanaje? Yani kama unawatumikia watu vizuri na watu wanakuamini, kwa nini unaogopa ushindani? Dunia ni ya ushindani. Ni kama ambavyo unaona ukisema utoe Ukristo wote waondoe, wabaki Waislamu wenyewe peke yao, watakufa siku. Ukisema utoe Uislamu wabaki, utoe Waislamu wabaki Wakristo peke yake, basi na Ukristo utafika muda, itafika muda mtu anasema mi sio Mkristo tena, mi mpagani. Kwa hiyo ifike muda, hivi vitu ni vya kukaa na kufikiri sana. Alafu sio vizuri sana, sio vizuri sana kukaa chini kupoteza muda ukaandaa vitu kwa kutumia gharama kubwa kwa nia ya kuwadanganya watu, sio sawa. Sasa hivi watu wanasoma hiyo sheria ya uchaguzi, sheria mama ni katiba yetu. Mimi bila kuona katiba mpya mezani, kura sipigi. Mimi nimemaliza, ya kwangu ni hayo. Asanteni sana.
Asante, shukran sana. Nimeiposti pia hili swala la kwamba huwezi kwenda mahakamani au maamuzi ni mwisho ya tume. Nimewataga wakina Jebra na wengine. Nadhani kwa sababu tunaongea mambo ya TLS pia tumegusia TLS ambayo inajitegemea, yani ambayo iko huru. Sasa hivi ingetakiwa tayari iko iwe mahakamani. Yani hii sheria kwanza ya hovyo sijawahi kuona. Hivi mtu unawezaje ukasema eti tume ndio inafanya maamuzi ya mwisho na huwezi kwenda mahakamani? Kwani wao ndio wamekuwa mahakama mpaka wafanye maamuzi kwenye jambo muhimu kama nani atagombea kwenye uchaguzi? Yaani kuna vituko sana. Asante sana Planet B, mimi nimekusikia wewe umegoma, umesema bila katiba mpya huendi kupiga kura. Haya, sasa nije kwako Planet B, kuna jambo nataka kuongezea? Nimeona mkono.
Nilitaka niongezee kidogo.
Karibu, karibu.
Na mimi nafikiri, naomba sana, baada ya uchaguzi hao wanaokwenda kupiga kura tusisikie malalamiko kwamba tumeibiwa kura, tusisikie, kwa sababu binafsi mimi sitaelewa. Yaani siwezi kukuelewa kwamba mechi ni ya Yanga na Simba kesho, alafu anayepanga marefari tayari ana timu. Tutengeneze fairness, kwani kunashindikana nini? Waweke watu huru, usiwadanganye watu kwa maandishi. Alafu nisisitize watu jamani, tujitahidi sana kusoma. Ukiona imetolewa sheria fulani, soma, utaelewa. Hayo mambo ya kudanganya yameshapitwa na wakati. Mi binafsi sipigi kura. Nashukuru Damaria.
Asante sana, shukran sana Planet B, nimekuelewa vizuri kabisa. Haya KJ, karibu na wewe uchangie.